Hello.
Ochieng, habari asubuhi.
Nzuri sana babangu.
Uko mahali unaweza ongea kwa sababu nasikia kelele kidogo hapo.
Niko mahali, niko saa mbali.
Unaweza ongea.
Ndio ongea hapa.
Unajua patanisho inaweza chukua hata lisaa moja eh. Haya, hebu kwa ufupi tuambie kwani nini ilitokea ulikosana na mke wako last year?
Mke yangu tulikosana last year. Kuna kazi nilienda safari kidogo.
Ulienda kazi?
Ya safari. Huwa nafanya kazi masafari kidogo kidogo. Sasa wakati nirudi kuna msichana nilikuwa naye rafiki yangu. Na wakati nirudi nilikutana naye msichana. Sasa vile kuna mtanga nilikuwa naye nyumbani, sasa wakati nirudi.
Huyu msichana ni nani?
Msichana yupi?
So umeniambia kuna msichana ulikuwa naye.
Kuna msichana nilikuwa naye rafiki yangu yani.
Msichana alikuwa rafiki yako eh?
Yeah. Sasa wakati nirudi kutoka safari. Na nikapita nikakutana na msichana kwa njia, na bahati mbaya kumbe bibi pia alikuwa karibu bwana, akanipata neno msichana, sasa kaanza kuleta shida hapo.
Kisha akaondoka kaenda zake.
Sasa kisha tukaenda kwa nyumba tukakosana kidogo, kweli kupigana kidogo. Baadaye mimi nikatoka nikaenda nyumbani, kurudi nikapata kama imeondoka ameenda kwa nchi yake. Sasa tangu hiyo siku mpaka sasa hivi bado hajaipata, lakini huwa tunaongea.
Okay, wacha nikuulize, hii simu yako umeweka nini loudspeaker?
Siweka loudspeaker.
Naomba uweke karibu na mdomo kwa sababu tunakupata kwa umbali.
Oh.
Weka karibu na mdomo ili tukupate vizuri. Na
Hapo iko aje?
Hapo iko sawa.
Aha.
Okay. Kwa hivyo mlikosana ilikuwa ni mwezi gani last year?
Ilikuwa mwezi wa 11 hapo.
Oh, November. Na mlikuwa mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Mwaka 4.
4 years eh?
Yeah.
Mna watoto?
Bado hajapata watoto.
Okay, na una miaka mingapi wewe?
Kuna 36.
36 eh?
Yeah.
Na yeye?
Akina 32 hivyo.
33 eh?
32.
Oh, 32. Na hii mambo ya watoto ni mambo ya medical ama ni nyinyi ndio mmeamua hamtaki kupata mtoto bado?
Hiyo mambo ya mtoto huwa mahali anafanya kazi, anajua anafanya kazi huko Wahindi. Sasa huwa anadhani hataki kupata mtoto juu baada kwa kazi, sasa ya leo hapo mahali iko. Tulikaa naye chini. Tukaongea naye, sasa mbona unafanya abortion? Unajua anafanya abortion akipata mimba, ndio na shida, mbona unafanya abortion?
Ati anafanya ana abort akipata mimba. Ulijuaje ana abort ndugu yangu?
Kitu ya kwanza, kuna vile alikuja kwa nyumba akandanganya ameanguka kwa stairs. Alafu akaanza kubleed.
Wewe ulijuaje haya yote? Unajuaje kama ni kweli si kweli alianguka?
Pia nakwambia aliniambia alianguka. Akaanza kubleed. Sasa mimi nikachukua nikapeleka hospitali. Just stop, sikujua nini na nilikuwa dhani sasa ameanguka ukweli, sasa vile hosi. Ndio daktari akakuja akaniambia tu mama kama alikuwa anajaribu kufanya interfere na mtoto basi akatoka akakufa. Nikasema sawa, haina shida.
Oh, alikuwa anajaribu kuabort.
Sasa tena ingine pia alikuwa kama bado kuna rafiki, yeye aliniambia tu yeye mwenyewe.
Alikwambia?
Yeye mwenyewe alitoa mimba juu bado hiyo wakati bado tulikuwa rafiki na yeye. Akaniambia alitoa mtoto juu hakujua kama tutakaa na yeye. Nikasema haina shida.
Okay, sasa na hii kazi unasema ni kazi ya muhindi ati ana bot ndio aendelee na hii kazi, ni kazi ya aina gani?
Ni kazi ya nyumba tu hizi ya Hindi huko town, pande ya Westland huko.
Kazi gani? Kazi ya nyumba.
Ni kazi ya nyumba.
Kwa hivyo anaogopa ni kama ataachishwa kazi ikiwa na mimba.
Naonekana ni hivyo.
Okay, haya. Hebu ushikilie hapo kidogo tumpigie simu tuone kama mtapatana eh?
Sasa.
Usikate simu tafadhali.
Haya.
Tunajaribu kumpata Grace msikilizaji, kitengo cha patanisho. Tuone vile tutaweza kumpatanisha na Bwana Ochieng. Na naomba Grace ikiwa unatusikiza tafadhali.
The number you have called is currently busy. Please try again later.
Kizungumkuti. Oi Ochieng.
Yes, Bwana Gidi.
Tunajaribu kupata Grace lakini na ile kuna namba ya Airtel umetupatia eh?
Sio Airtel, ni Safaricom.
Tumejaribu zote mbili, hiyo ya Safaricom haishikwi.
Akana namba moja pia Safaricom, ana Airtel.
Oh, kwa hivyo Airtel ni Lang'ata amenipatia hapa ama ametoa wapi?
Kama Lang'ata imesahau ni Safaricom.
Okay, haya wacha nijaribu tena.
Inaisha na ngapi hiyo Safaricom?
44.
Ya, ni hiyo.
Aya, wacha tujaribu tena. Wacha tujaribu tena hiyo online.
Please enter your complete PIN number.
Na naomba Grace, ikiwa unatusikiza tafadhali shika simu tuongee kidogo tu. Unajua sisi tunasikiza pande zote mbili eh? Hatusikize, hatuegemee upande mmoja. Labda huyu jamaa ametudanganya tujui.
The number is not answering.
He.
Please enter the number you wish to call.
Inaonekana kwamba Grace huenda labda hataki kushika simu yetu. Oh, Bwana Ochieng, hatumpati, ashiki simu.
Yes. Kama ako busy saa hii juu mala na hii masaa ya kwa kabisa sasa hiyo akwaje?
Oh, labda ako kazi yako busy eh?
Juu hata tuliongea naye jana usiku kama simu yake iko busy.
Mm.
Huwa tunaongea naye.
Oh, huwa mnaongea na mkiongea huwa anasema nini?
Shida mali iko Gidi.
Mm.
Unajua mimi nimepata matanga sasa, baba yangu alikufa last week, tarehe 1.
Mhm.
Sasa nataka tufanye mazishi this week, next week. Sasa wewe umeshaongea naye.
Mnafaa kufanya?
Eh?
Sijakuelewa unasema?
Nasema hivi, baba yangu alikufa, aliaga hiyo wiki ya jana.
Eh. Babako aliaga last week.
Eh.
Uh-huh.
Sasa natakana tufanye mazishi yake next week 23rd.
Oh, 23 ndio mnamzika.
Eh.
Uh-huh.
Sasa kulingana na sheria yetu, najua yeye ni kama bibi mkubwa pale kwa boma.
Mm.
Ili ifanye mazishi kama hapo nje.
Oh, mazishi yezi endelea kama yuko nje.
Kama kwa nje, unajua wazazi wetu lazima kuje kwa hiyo boma.
Mm.
Yafungulie wale wengine wadogo.
Mhm.
Na wazazi wetu hawezi kuja kama yeye yuko kwa boma.
Okay.
Sasa tulijaribu kuongea naye, tuliongea naye mpaka tukaelewana.
Uh-huh.
Hata kwa ameshaenda kwa tukakaa chini wazazi yake chini.
Okay, alafu akasema nini? Tunataka kujua tu akasema nini tafadhali.
Sasa shida yake ni hii.
Eh.
Maneno anasikia mingi sana kutoka kwa watu. Juu tukiongea naye kwa naye sasa hivi baada ya kesho tena napigia tena mambo vitu vingine.
Okay, kwa hivyo wakati mliongea alisemaje? Alisema atakuja ama alisemaje?
Sasa alisema wakati alituongea naye alisema atakuja.
Eh. Okay, lakini hajakuja.
Sasa jana nilipigia simu jana, tena akaruka.
Mm.
Akasema yeye hakui nyumbani juu kulingana vile watu anasikia maneno kwa watu.
Okay, kwa hivyo akasema akuje. Kwa hivyo Bwana Ochieng,
Yes sir.
mke wako amekataa katakata kushika simu yetu.
Ah.
Kwa hivyo itabidi baada ya habari za saa 3 tupatie wanajambo nafasi waweze kuzungumzia hii patanisho eh?
Sawa sana kabisa.
Ikiwa na kusikiza maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia ni gani?
Maneno mwizi bali kumwambia, nilimwambia aache mambo mingi asikuje kwa nyumba tumalize mambo yetu leo na ndoa yetu.
Ni hayo tu.
Hayo tu.
Okay, asante sana na pole sana kwa hayo masaibu ambayo unapitia.